Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha miujiza ya Qur'ani. Tunaendelea katika kipindi hichi katika darsa ya 11. Leo inshallah tutachukua aya 99 katika Suratul Mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mpaka itakapomjia mmoja wao mauti, au mpaka yatakapomjia mmoja wao umauti. Qala, atasema rabbi, ewe Mola wangu, rji'uni, nirejesheni. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea makafiri na hali yao siku ya kiyama watakayokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya hii, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka itakapomjia mmoja wao mauti, au yatakapomjia mmoja wao umauti. Qala, mmoja katika hao makafiri yoyote ambaye atakutana na umauti atasema rabbi, ewe Mola wangu, irjiuni, nirejesheni. Maulamaa katika kustambit, katika kutoa hikma katika aya hii wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katumia neno irjiuni na kaacha neno irjiani. Kwa nini? Kwa sababu ya hikma iliyokuwepo hapa ni hikma kubwa katika lugha ya Kiarabu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema neno irjiuni na akasema neno irjiani, maulamaa wametaja hikma tatu. Wapo katika maulamaa waliosema kwamba hapa wamedhihirisha, Allah subhanahu wa ta'ala amedhihirisha ta'dhim, ukubwa wake ambao mwanadamu ambaye sail anayeomba ruja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuomba ruja hii ili arejeshwe duniani, anaomba ruja hii kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa hiyo kwa vile anaomba ruja hii, urejeshwaji huu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa hali hii basi anamwadhimisha Mola wake, anamtukuza Mola wake. Kwa hiyo baadhi ya maulama wakasema hapa litaadhimi almukhataba, sawa, kwa ajili ya kumtukuza yule anayeambiwa. Kwa hiyo yule mja ambaye anaomba arejeshwe katika dunia anaonyesha udhalili wake na anamtukuza ambaye anamwambia. Ndio maana akatumia dhamiri ya wingi na akaacha kutumia dhamiri ya mmoja. Rjiuni kasema nirejesheni, na hajasema irjiani bimaana nirejeshe. Hii inaonyesha litaadhimi almukhatab. Na katika hili yani maulama wakastadili kwa akwali za baadhi ya watu waliokuwa wakiongea lugha ya Kiarabu na waliokuwa wakisoma mashairi, miongoni mwao Hassan ibn Thabit, mshairi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Analo shairi lake anasema, ala farhamuni ya ilaha Muhammadin in lam akun ahlan fa in lam akun ahlan fa anta lahu ahlun. Ala farhamuni ya ilaha Muhammadin, ala farhamuni. Basi hapa kasema farhamuni ni rehemuni, hajasema farhamni ni rehemu, kuonyesha kwamba hapa anayemwambia ni Allah, ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kamtukuza kwa kutumia dhamiri ya wingi na hajatumia dhamiri ya mmoja. Kasema ala farhamuni, hemu nirehemuni, ya ilaha Muhammadin, ewe Mungu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mola wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni beti moja, lakini lipo jengine ambalo mmoja katika washairi alikuwa akimsifu mwanamke akisema, wa inshiti haramtu nisaa siwakumu, ukitaka ewe mwanamke wewe, anakuwa anamwambia wa inshiti, ukitaka haramtu nisaa siwakumu, basi mie wanawake wote watakuwa haramu kwangu mie isipokuwa wewe. Siwakumu, kasema siwakumu na hajasema siwaki, kuonyesha kwamba anayemwambia alikuwa anamfadhilisha, anamuona kwamba ni bora. Baada ya hapo akasema wa inshiti, na ukitaka, lam at'am nuqahan wala barda, sitoonja mimi nuqahan. Nuqahan maulama anasema ni kwamba ni maji ya baridi yaliyokuwa matamu na yaliyokuwa safi, wala bardan, wala pia sitoonja usingizi, kuonyesha kwamba usingizi na maji ya baridi ambayo ni safi, na maji ya baridi yanasifika kwa sifa ya kukata kiu, pamoja na usingizi na maji ya baridi yaliyokuwa safi matamu ni vitu muhimu kwa mwanadamu. Vitu hivi basi mimi haviwi bora kwangu mimi kama wewe mwanamke. Lakini katumia dhamiri ya siwakumu, dhamiri ya wingi, kuonyesha kwamba huyu mwanamke alikuwa akimuona bora kuliko wengine, ndio maana akatumia dhamiri ya wingi. Kwa hiyo hii ni katika mambo ambayo yanatumika kwa Waarabu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno rjiuni na hajatumia neno rjiani, nirejeshe, Kuonyesha kwamba huyu mja siku ya Kiyama atamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka katika maongezi yake, yani atamwambia rjiuni, nirejesheni, lakini anamaanisha kwamba ewe Allah nirejeshe. Hii ni kauli ya baadhi ya maulama, na hii ndio ilikuwa dhahiri kwa maulama wengi ambao wanaitaja. Lakini ipo kauli nyingine ambayo baadhi ya maulama wanaitaja na wakategemea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kauli nyingine inasema kwamba Rabbi ina maana istighathatun billahi ta'ala. Rabbi anaonyesha kwamba anataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani vile anamuomba ewe Mungu wangu we. Irjiuni, anawaambia malaika ewe Mungu wangu we, kisha anageukia malaika irjiuni, anataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atawaambia irjiuni, enyi malaika nirejesheni duniani. Na hii wakategemea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli hii wametegemea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema idha ayana almu'minu almalaikata, waumini watakapowakuta malaika, kisha malaika watakapokutana na waumini siku ya Kiyama, malaika watawaambia waumini tuwarejeshe katika dunia. Waumini watasema ila dari lhumumi wal ahzan, uturejeshe katika nyumba ya matatizo na mazonge, uturejeshe duniani sehemu ambayo kumejaa matatizo na mazonge. Kisha atasema mwanadamu ambaye ni muumini, qaddimuni ila Allah, nitangulizeni kwa Allah, fanyeni haraka munipeleke kwa Allah nikazipate rehema zangu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameniahidi. Hii ni moja. Lakini sasa kafiri atakapoulizwa atasema rabbi rjiuni, ewe Mola wangu waambie hawa malaika wako rjiuni, nirejesheni. Yani ataomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atasema rjiuni, kuwaambia malaika nirejesheni. Kwa hiyo hii ni kauli ya pili. Lakini ipo kauli ya tatu ambayo kaitaja Almazini, anasema kwamba irjiuni ni neno ambalo limekusanya maneno mingi ya irjiani irjiani, yani siku hiyo mwanadamu atakuwa anaitamka hilo neno irjiani, yani kafiri tunayemwongelea hapa ni kafiri, atalitamka neno irjiani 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 mpaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa vile ile neno irjiani atalitamka sana, akalikusanya akalichukua katika dhamiri moja likawa kama la dhamiri nyingi, yani kama la dhamiri inayojulisha wingi. Kwa hiyo atasema irjiuni, lakini inamaanisha irjiani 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 irjiani. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo kaitaja Almazini, lakini baadhi ya maulama wakasema hii kauli baud, yani iko mbali kidogo na maana, baud anil maana, sawa, imekaa mbali na maana. Kwa haya machache tunaomba tufikie hapa. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kushare pamoja na comment. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.